Kuumiza watu. Sasa yeye akiona askari anakuwa na nightmare. Sasa wachana na hawa, kwa sababu huyu rais wetu aliita hawa wawili walikuwa Harambee House, akawaombea. Why are they still having nightmares? Why are they not sleeping? Unajua maombi ya wajane, maombi ya watoto yatima, wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia, that is what is haunting them. They cannot sleep. Na kwa hivyo tunataka kuambia hao wakuje kanisani, waokoke, so that they stop having nightmares that kuna polisi wanawafuata. And we would like to tell the press, mkikimbilia kuandika uongo mfikirie.